Hey, dada.
Oh. Actually, my name is Chesco. I'm from America.
Ya, anasema yeye anaitwa Chesco, anatokea Marekani.
Yes, actually, nimekuja Tanzania. Swahili yangu sio mzuri sana. Ni ndogo ndogo.
Ya, yani amekuja Tanzania, Kiswahili chake sio kizuri, ni kidogo.
Yes, but I'm the manager actually.
Okay.
And here in Tanzania, I own a very biggest artist.
Yeye yani anasema yeye ni meneja na hapa Tanzania ana meneji Mtanzania msanii mkubwa, yani ana meneji msanii huyo.
Mm. Yeah. You know Beka Flavour? Yeah. Ndo msanii wangu mimi. Sasa nilivyokuona nikasema kwamba nataka mwanamke ambaye atasaidia kutumia hela zangu.
Ya, yani anasema anahitaji, yani amekuja Tanzania na hela nyingi. Kwa hiyo anahitaji hizi hela ziishe. Sasa anahitaji mtu wa kumsaidia ili kumaliza hizi hela.
Yes.
Kakuona wewe.
Kwa sababu nimenunua kila kitu but hela haziishi. Nachukia kwa nini haziishi.
Eh.
Mm. So msanii wangu ametoa nyimbo mpya. Umeshaisikia?
Hajaisikia?
Hey, can you play the music please?
Hii hapa hii.
Hiyo ni ngoma ya msanii wangu Beka Flavour.
Oh, dari kiumia wewe, maumivu nasikia mimi, upendo umepitiliza mpaka nashindwa kujikontrol.
Umo!
Ukiumia wewe, maumivu nasikia mimi, upendo umepitiliza mpaka nashindwa kujikontrol.
So, anamaanisha wewe ukiumia, mimi naumia mara.
Mbili yake.
Oa mtu hapa kwenye vipi? Mbona kama hivi? Ongea pepe.
Huyu ni nani? Okay, mimi ni mzungu na huyu hapa ni
Oa shamba wewe kinega wewe.
naona hapa.
Ah, kwa hiyo mzungu au sio?
Mimi ni mzungu ndio.
Wewe mzungu kutokea wapi?
I'm from America.
Eh.
Yes sir.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unamwambia nini wewe?
Nilikuwa namwambia kuhusu habari za msanii wangu Beka Flavour. Ameachia nyimbo mpya.
Ah, kwa hiyo meneja.
Yes sir.
Nige dola 500.
Dola hapa sina hela kwa kweli.
Dola 500. Wewe unasema mzungu, wewe mzungu gani una hela? Au mpaka tutoboane?
Ah, wala wewe wasikiliza mzee wangu, wala mimi sina hela yoyote bwana. Mzungu wapi? Mimi mbongo kaka mzungu wewe ngozi yako kabisa hiyo hiyo.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unamdanganya kama mwizi wewe, ulikuwa unaleta hela mwanamke sana, ukataka kuichape bure umuibie.
Ah, nilikuwa namdanganya tu nikaichape.
Ulikuwa unamdanganya. Sasa twenzetu hizo.
Wapi?
Wewe twenzetu.
Niombe msamaha.
Wewe twenzetu hizo. Wewe twenzetu. Wewe nyumbani, wewe twenzetu hizo.
Baba msamehe.
Oh, chakula cha masela leo bwana kwa.
Mgonjwa wangu wana weusi kama hivi. Baby. Hey, mama. Sorry. Tia namba.
Kapiga beto pale pale.
Oya Shafi.
Wa.
Oya
Eh, aujourd'hui.
Mzee. Juzi nilienda klabu mzee. Chumba cheupe pale. Mtu akaniona mtoto soft, mtoto laini, afanye chochote, mshikaji akaja oya dem dem dem, nikamwambia mshikaji, nikatoa beto, nikamwambia unataka nini? Akaniambia kwani unataka nini? Nikamwambia mimi sitaki mtu. Hajachelewa vizuri, waiter alikuja pale anatembea tembea pembeni na kikisu
Eh, aujourd'hui.
Fanya mtoto wako.
Ah, mimi alikuwa amesahau chaji yake ndo nimemletea hii hapa.
Amsha mtu wangu. Kichape kichape.
God have mercy upon us.
Habari za asubuhi. Safi. Sasa leo kutakuwa na semina kuhusu capacity building, Yani kwa ajili ya kuongeza ufanisi kazini, vitu kama hivyo. Lakini kabla hilo, nataka mnipe dukuduku, yoyote mwenye dukuduku, maoni, ushauri, ili tuongeze kitu kazini. Ndio?
Mimi hapa nilikuwa nasema mshahara huo unaongezwa kidogo.
Hamna yoyote mwenye dukuduku?
Bosi, mimi na changamoto nyingi kidogo.
Ndio.
Nafanya kazi sana, najitolea sana. Kiukweli mpaka nachoka.
Unachoka. Na hiyo ndo kazi, eh?
Lakini tuzo la mfanyakazi bora nampa kila siku Abdulkarim.
Abdul Karim. Kwani mjamwambia huyo? Ajui? Mbona mnafeli? Umeona hichi kiti? Umeona hiki cheo changu hiki? Umeona huyu Abdul Karim? Mama yake ndo alitisha. Sasa wewe unaweza kushindana naye wewe? Huwezi. Anaweza kweli? Swali lingine la msingi.
Nilikuwa nasema mshahara.
Hamna mwingine mwenye swali?
Bosi, mimi dukuduku langu Lameki anahujumu sana kampuni.
Ndio.
Ni kweli ni mtu wa manunuzi, lakini anapiga sana kampuni. Lameki alipewa milioni 50 akanunue kompyuta za ofisi. Kanunua kompyuta za milioni 20, milioni 30 kaweka kwa pani.
Ah.
Ndiyo bosi.
Ulisema umepanga?
Ndiyo nimepanga.
Umepanga. Sahau kuhusu kujenga. Lameki, unapata nyayo zangu. Unapata nyayo zangu. Dukuduku lingine, ushauri nini?
Mshahara.
Lingine?
Bosi, mi naomba kazi.
Kazi tena.
Wewe si ndio mlinzi wetu?
Bosi, ile sio kazi ile.
Kwamba?
Yaani inaniathiri kisaikolojia, yani siku hizi silali kabisa.
Ah.
Na hoja.
Anaoja. Sasa ukiacha kazi nani atakuja tusaidie pale mlangoni getini pale?
Kuna dada mmoja nilikuwa naye pale kwenye kampuni yetu ya ulinzi, anaitwa Malaika, yule atafaa.
Anaweza kafaa eh?
Na
Afu hata pia kampuni itapata baraka eh?
ewa.
Sasa unakuwa na malaika mlinzi. Umenipata vizuri. Lameki. Oh, mbaya. Ya, sawa sawa sawa, nimekupata vizuri hapo. Mwingine?
Swala la mshahara ndo.
Hamna mwingine?
Bosi, mimi na changamoto.
Ndio familia.
Unajua bosi, mazingira ya kazi yetu hapa sio rafiki, kuna joto.
Okay.
Na juzi nilipata ajali, madaktari wakanishona.
Wote
Walikuwa kama watatu.
uliwamudu?
Unajua ukishonwa nyuzi,
Ah, kushona nyuzi.
joto linavyozidi kuongezeka, nyuzi zinaachia.
Eh. Ah, nyuzi joto. Sasa nimeongea na watu wa baridi baridi hawa wanaokodisha AC. Sasa hivi wana ofa inaitwa corporate package. Yaani watu wenye majengo ya biashara, makampuni wanakodisha kwa bei cheap, 140,000 AC moja. Kwa hiyo nitachukua AC tutasambaza sambaza hapa, alafu uzuri sasa wanakuja na kufungia wenyewe. Tukihama majengo wanatuhamishia, ikizingua wanatengeneza wao, ikigoma kabisa wanaleta nyingine. Kwa sisi kazi yetu kulipia kifurushi tu cha wiki, cha mwezi, cha siku. Kwa hiyo tupo vizuri, tenda baridi baridi pale. Alafu AC zao zinatumia umeme mdogo, yani luku haiishi. Umenipata vizuri? Twende baridi baridi pale. Hilo swala ndugu yangu ni swala dogo sana. Ehe, mwingine?
Ni jambo tu la mshahara.
Bosi, mimi niko natoa taarifa, nawakumbusha ile tafrija fupi niliyokuwa nimewaalika Jumapili kuhusu ile ndoa ninayofunga na mke wangu ambaye ni sekretari wako.
Hamna mwingine? Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa nawakaribisha sana, itakuwa ni fupi. Si unajua sekretari ni mjamzito.
Mjamzito.
Hongera.
Hiyo mimba ni ya kwako?
Hongera sana.
Ulisema nani mshahara shilingi ngapi unataka?
Mimba ya kwako?
Mshahara kwanza, mshahara.
Mimba.